Hello my good friends. Hello my good people. Mumeona OCS mpumbavu. OCS mpumbavu. OCS mpumbavu. Mimi nilikuwa nadhani nitapata mtu atete at least anakaa kama mimi. Mimi mtu ambaye anakaa kama mimi. Mtu kumbe kichwa yake sijui ilikuwa hivi ikakuja ikafunika hii ya juu hivi imekuja ikafunika hii. Sasa kichwa yake inakaa kama nyumba ya fuko. Sasa unajua kuna watu wengine hii dunia inafaa pewe cheo hata bila kuomba. Mtu kama Fred, you need to be promoted. You need to be promoted. See this OCS. Which kind of OCS is this? So this is the OCSS we have in Kenya. Surely, OCS ajue na sheria. Ajue anasema nini. Remember, this guy still doesn't know that kuna evidence. According to my view, inamaanisha huyu jamaa bado hajui ya kwamba kuna evidence ambayo tuko nayo sisi wenyewe. Bro, tuko na evidence. We have evidence. Na hatusibabaiki, hatuwezi tubabaika. We have evidence. Ndio maana nilisema nyinyi download those videos the way I've download mine. Hakikisha huyu ng'ombe akifanya mistake ya kuinterfere na Senior Davis channel, we are still going to have an evidence. Ati nasema, do you have the evidence to prove at court? We have. They, si, nani, Officer Fred, hata you could have not shown him that Obi. And then tu sisi ni wajinga. Utajua kumbe Wajaluo ni warefu. Utajua. Omera bwana huyo sasa anauliza swali za kifala, sijaisikia swali kama hiyo mtu anauliza swali. Ati so do you know law? Do you know what? Guy, nimekaa chini akasema hapana, kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu. Hapa hakuna kitu hapa. Yaani mtu anauliza swali ambaye hata haieleweki, anauliza swali gani? How can you ask a whole DCI? Ati unaona wewe ni OCS. Sasa unaona kama uko na cheo kubwa lakini akili imekuwa empty. Come for me. Naona umeendea wale watu wanakuanika. Mimi ukikuja hata sita kubembeleza bunduki. Yes. Ingia hivi nimesahau na sura yako. Ukicheza hivi bunduki hata najua haukuwa najua unarekodiwa hapo. Utashtukia. Omera bwana, sisi tulikuwa na DCI ambayo huyu OCS alikuwa anajiita Oscar. Bwana, that guy was very dangerous. Sasa nikwambie. Wacha yeye yako unajifanya hapa uko dangerous. Hujui sheria, hujui Kisungu, unakaa tu kama Kibet. And stop using Kibet vibaya. Huyo wakati utashikwa Kibet ataenda court. Najua kitu atasema court. Mimi nilipewa order na OCS. Ulipewa na order na OCS, alikupea evidence ya kwamba unaenda kuchukua huyu mtu kwa sababu na hii na hii. Ulipewa evidence. Ya pili, ulipewa evidence ili shoot mtu ukifika barabara, ukifika msituni. Which order evidence, which order is that? Wewe nyinyi mtajiongezea kesi. Mtajiongezea kesi hapa. Mtajua mjui. Mimi nimekaa chini nikajiuliza, kwani sasa hizi ni swali gani huyu jamaa anauliza mwenzake? Unauliza nini swali? Unauliza DCI Fred nini? You are reasoning like a fool. This OCS is reasoning like a fool. Ge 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 ge. Hapana. Hiyo question, hapana hiyo. Omera bwana, nimekataa. The kind of question you have spread. Haki hata mwende wazimu hawezi uliza swali kama hizo. Cannot ask. Mwende wazimu mwenyewe hawezi uliza swali kama hizo. Why can't we just speak the reality? Wewe hata mwenye jaenda shule ati anauliza huyu jamaa anauliza swali zingine hapa. My friend, mimi nimekaa chini nikajiuliza, ni OCS gani hii? Ni OCS gani hii anauliza swali kijinga kama hii? Asijui yo.
Do you have the evidence? Do you know law? Do you sijui yo? Kuna swali zingine huyu jamaa anauliza hapa. Swali za kifala. Ati I'm not going to give you time to talk. Yani you are talking nonsense. Instead you allow Fred to stop your nonsense that you are speaking to us. Then unasema we are not going to allow him to speak. By the way, mimi nilijua nitapata mtu mwingine msomi mbaya sana. Lakini nimepata tu grade 1 class, grade 1 dropout. Nilikuwa najua nitapata msomi bwana. OCS behave hivi. Kwani watu wanapata, kwani hii kazi ya OCS hizi mambo gani hizi sasa? Ah, hapana. Umeaibisha wananchi wa Kenya. Na hizo by the way, wewe video yako lazima iende viral. TikTok, YouTube, Facebook. Wewe utajua ujui. You are a police officer, utajua ujui. You know what you don't know. Tutakuanika. Yaani ushike Synadieros fans wote kama utawaweza. Because the kind of question you have spread. Predator, you are wasting your time. Don't talk to that idiot. That man is very idiot.